Huu ni ujumbe kutoka kwa msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally baada ya kuaga kwa mchezaji Mohamed Hussein. Baada ya kuiaga klabu ya Simba, mashabiki pamoja na management nzima kwa ujumla. Ahmed Ally kupitia katika ukurasa wake rasmi wa Instagram ameweza kushare ujumbe huu ambao unasomeka hivi: Tuna kila sababu ya kujipongeza kwa maamuzi sahihi tuliochukua kwa nahodha wetu kipenzi Mohamed Hussein. Kwanza ifahamike kuwa tunampenda, tunamheshimu na hiyo itabaki milele. Ulikuwa ni muda sahihi wa Shabalala kuondoka Simba na muda sahihi wa Simba kuachana na Shabalala. Kwenye hili agano sio Simba, sio Shaba ambaye amepata hasara, kila mmoja amenufaika na maamuzi haya. Kwa sasa wataibuka wengi kulaumu, lengo lao kuonesha kuwa Simba tumekosea. Pili, kuwapa faraja waliomchukua, na tatu ni kutufitinisha sisi na Shaba pamoja na mashabiki. Ukweli ni kwamba tumepoteza aliyekuwa mchezaji wetu bora sana. Miaka mitatu nyuma, mchezaji wetu mmoja ambaye pia alikuwa nahodha alimaliza mkataba. Viongozi wakaona tabu kumwachia kutokana na heshima yake, tukamwongezea mkataba wa miaka miwili. Kilichofuatia miaka yote miwili alikaa benchi, na kama haitoshi, zipo nyakati alisumbuliwa na majeraha na akaacha kucheza na akaenda kufundisha timu ya vijana akiwa bado ana mkataba wa uchezaji. Hayo yote yalitokea kwa sababu hatukutaka kuupokea ukweli kuwa muda wake uliisha, tukabaki naye kwa sababu historia na heshima. Ndugu zangu wana Simba, kwa hili tutembee kifua mbele. Tumefanya maamuzi kwa kuangalia Simba bora ya kesho, wala tusiingie ubaridi kwa kuwa wanaenda upinzani. Wameshaenda wengi na hakuna maajabu. Muhimu sasa ni kuwahimiza viongozi wetu kusajili mchezaji mwingine kama Shabalala au zaidi ya Shabalala. Na hapo sina shaka na viongozi wetu watafanya hilo kwa sababu maandalizi yalishafanyika muda mrefu. Kila la heri Kapteni Mohamed Hussein, Mungu akusimamie, sisi tunakupenda sana. Wana Simba, tusonge mbele, tuko salama kwa sababu hakuna kinachotokea kwa bahati mbaya. Hayo ndiyo maneno ya afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ambaye ameandika kupitia katika ukurasa wake rasmi wa Instagram baada ya sakata la Mohamed Hussein kuiaga klabu ya Simba hapo jana kupitia katika ukurasa wake rasmi wa Instagram. Ni upi mtazamo wako juu ya maneno ya semaji? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Huu ni ujumbe mzito sana kutoka kwa Mohamed Hussein aka Shabalala ambao ameuandika akiandikia Simba Sports Club, mashabiki wa Simba pamoja na management nzima ya Simba. Na kusomea hapa: takriban miaka 11 ya furaha, huzuni, shangwe, vifijo, nderemo na masikitiko ndani ya mbuga. Kwa uaminifu mkubwa, weledi wa kiwango cha juu, kuvuja jasho kuipigania nembo ya club ndio ulikuwa msingi wa malengo. Wahenga walisema kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na leo na waaga rasmi. Haya ni maamuzi yaliyolenga maendeleo yangu binafsi, maslahi yangu binafsi na weledi wangu uliotukuka. Nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi, benchi la ufundi na operation staff wote wa klabu ya Simba kwa kipindi chote cha kuhudumu ndani ya klabu. Kipekee ni washukuru mashabiki kwa kuwa nami kipindi chote. Kama mnavyonipenda na mimi nawapenda pia. Nina imani mtaendelea kuniunga mkono. Nashukuru management yangu ikiongozwa na Kaloso Kaloso kwa ushirikiano mkubwa wa kipindi chote. Former Captain Mohamed Hussein. Huu ndio ujumbe ambao ameandika Mohamed Hussein kupitia katika ukurasa wake rasmi wa Instagram akiwaaga mashabiki na management nzima ya klabu ya Simba. Sasa huu ujumbe unathibitisha kwamba ndoa ya Mohamed Hussein na klabu ya Simba imevunjika rasmi. Kulikuwa na stori nyingi sana mitandaoni baada ya Mohamed Hussein kufuta bio yake, kuifuta klabu ya Simba. Nadhani sasa majibu yatakuwa yamepatikana, majibu sahihi ameamua kuyatoa mwenyewe. Stori zilikuwa nyingi sana mitandaoni, sasa ameamua kuverify kwamba amemalizana na klabu ya Simba. Kuna klabu zinatajwa kuiwin sign ya Mohamed Hussein ikiwemo Young Africans kutokea hapa hapa Tanzania, ndiyo klabu ambayo ukipita katika vyombo vya habari mbalimbali vya michezo.
Ni klabu ambayo inatajwa kwamba imeinasa sign ya Captain Mohamed Hussein, nyota ambaye ameitumikia Simba Sports Club kwa uaminifu mkubwa kwa kipindi kirefu kweli kweli. Nadhani hili ni bonge moja la pengo kwa klabu ya Simba. Kumpata mtu kama Mohamed Hussein it's not easy. Umepokeaje taarifa hii? Naomba niambie.